Hiyo pointi mnaifahamu ama nimebaki peke yangu? Si kuna watu wanaenda kwa waganga wanafaulu? Halo? Sababu kama kwa mganga kungekuwa hakuna mtu anafaulu, hakukuwa na mtu wa kuenda kwa mganga, sababu akienda hatafaulu. Kwa hiyo tunatakikana na sisi tuombe, tukae katika mkao, hata mtu akija kanisani tukimwombea, hata kama hatafaulu, akikanyaga kwa mganga afukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Mganga akiangalia hiyo anasema hapana, wewe kuna mahali ulitoka, sikutaki hapa. Yeye mwenyewe atakuwa na kitu kwa akili. Kuna ni wapi nimetoka? Nimetoka kwa maombi. Oh, he. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndiye anatoka kwa mganga, sababu akili za mtu ndio zinampeleka kwa mganga. Na wale manabii wa Baali walikuwa wamejiamini na walikuwa na umati, na ndio maana Eliya alisema nikusanyieni ili imani yake ijulikane, Mungu wake afanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa wewe unachoma na yule anakufanyia vituko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tulikuwa tunaongea, tunasema tukiangalia kiroho unakuta ni wewe uko na makosa. Ukiangalia kimwili unajua ni wale wenzako wako na makosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua unaweza kuwa mahali ambapo imani yako haifanyi kazi hapo mahali. Na kwa vile imani yako haifanyi kazi hapo mahali, inakuwa ni shida katika ulimwengu wa kiroho. Sasa na wewe kwa vile ili umshinde mganga lazima ufanye kitu chenye mganga hawezi fanya. Na hiyo utapata kwa maombi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mtoto umetoka shuleni, mtihani umekuja, saa ile kuna dakika za kuhesabu kabla hamjaambiwa anza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wanafunzi, si kuna dakika kidogo zenye mnakaa kwa ile rumu ya nini ya mtihani kabla mjaambiwa anza. Sasa ile dakika ambayo mnamaliza kwa mtihani, kwa hiyo rumu ya mtihani kabla hamjaanza, wewe ambia Mungu, Mungu mimi niko mbele yako, nimeletewa maswali hapa, naomba unisaidie kujibu haya maswali ili nipate ile grade ambayo itanifurahisha na ambayo itafurahisha mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unachukua nafasi zako za kuomba ili unaanza mtihani ukiwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua sisi wazazi, ukisomesha mtoto aanguke mtihani, utaanza kumpigia mahesabu form 1, form 2, form 3, form 4. Hii pesa yote ningekuwa nimenunua gari. Lakini ukipita mtihani, hiyo mambo yote haikubaliani, hata haikumbukwi. Ile furaha kwamba mtoto wangu ameshinda mtihani, utakumbuka ile gharama. Lakini akipata E, unaanza kupiga mahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuomba, saa ile unaomba lazima upatie Mungu nafasi kubwa ili Mungu achukue hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua hapa mahali ni mabishano kati ya Mungu wa Baali na Mungu wa Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tuone yale maombi Eliya aliomba. Alafu niambie hapa nani unataka kuwasikiza hayo maombi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja msikie kuanzia mstari wa 30 hapo. Ehe.
Mstari wa 30.
Ehe.
Kisha Eliya akawaambia watu wote,
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
"Nikaribieni mimi."
Watu wote wakamkaribia.
Watu wote wakamkaribia.
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
iliyovunjika.
Wakina nani walivunja madhabahu? Hao watu wa Baali walikuwa wanarukarukia pale ili Mungu wao afanye nini? Ashuke. Wanavunjavunja hao madhabahu ya Bwana. Tuendelee.
Eliya akatoa mawe 12
Eliya akatwaa mawe 12
kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo,
kwa hesabu ya kabila ya wana wa Yakobo,
aliyejiliwa na neno la Bwana
aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambia,
na kuambia, jina lako litakuwa Israeli.
jina lako litakuwa Israeli.
Naye akaijenga madhabahu
Naye akaijenga madhabahu
kwa mawe hayo katika jina la Bwana.
kwa mawe hayo katika jina la nani? La Bwana.
Akafanya mfereji
Akafanya mfereji
kama wa vipimo viwili vya mbegu
kama vya vipimo viwili vya mbegu
ukizunguka madhabahu.
ukizunguka madhabahu.
Kisha akazipanga zile kuni,
Kisha akazipanga zile kuni,
akamkata yule ng'ombe vipande vipande,
akamkata yule ng'ombe vipande vipande,
akaviweka juu ya kuni.
akaviweka juu ya kuni. Unaona, hayo ni maandalizi.
Akasema, jazeni mapipa 4 maji,
Akasema, jazeni mapipa 4 maji,
mkayamwage juu ya sadaka
mkayamwage juu ya sadaka. Yaani maji na mwagwa juu ya nyama.
ya kuteketezwa
Nyama ya kuteketezwa. Nimetumia nyama sababu ni ng'ombe ilichinjwa.
na juu ya kuni.
Na juu ya kuni.
Akasema, fanyeni mara ya pili.
Akasema, fanyeni mara ya pili mapipa hiyo saba, mapipa.